Asante. Kwa jina naitwa Dickson Matata, ni wakili. Kama mnavyofahamu leo kesi ya akina Halima Mdee maarufu kama kesi ya wabunge 19 ambayo walifungua dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ilikuja kwa ajili ya kutolewa maamuzi ambayo yalitokana na mabishano ya kisheria yaliyofanyika siku ya tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2022. Sasa leo maamuzi yamesomwa na Jaji Cyprian Mkeha, na baada ya kuyasoma kama mnakumbuka sababu yenyewe iliyopelekea leo kutolewa uamuzi ni kwamba siku ya tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2022 kulitokea hoja ambayo ilitokana na amri iliyokuwa imetolewa tarehe 29 mwezi wa 7. Nikirudisha nyuma kidogo, tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2020 tukiwa hapa mahakamani tulikubaliana kwamba tarehe 26 mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya kusikiliza maombi ya waleta maombi kwa maana ya kina Mdee pamoja na wenzake 18. Sasa baada ya kukubaliana vile kwa pande zote, mahakama ikapanga kusikiliza tarehe 26, na ilipofika tarehe 26 wote tulikuja tukiwa tumejiandaa, tukiwa tunajua tunakuja kwa ajili ya kusikiliza kesi. Na kama mtakumbuka hata akina Mdee, kama mnakumbuka kulikuwepo na maombi tuliomba wabunge wanane au waleta maombi wanane waje kuhojiwa na sisi kwa maana kufanyiwa cross examination, na siku hiyo walikuja. Kwa hiyo tulikuwa tunajua siku hiyo ya tarehe 26 mwezi wa 8 2022 itakuwa ni siku ya kusikiliza. Lakini kwa bahati mbaya upande wa waleta maombi kwa maana ya mawakili wa kina Mdee wakawa wameleta mapingamizi. Sasa hayo mapingamizi yalikuwa yanakiuka kile tulichokubaliana tarehe 29 mwezi wa 7, ambapo tulikubaliana kwamba hakutakuwa na mapingamizi bali tutakuja kusikiliza kesi ya msingi, na ndio maana tukawaleta na tukaomba na summons kwa ajili ya kina Mdee kuja kuwahoji. Sasa ilipofika tarehe 26, baada ya kugundua kwamba upande wa wenzetu wameleta mapingamizi, sisi tukaleta hoja ya kisheria tukisema kwamba hawakutakiwa kuleta mapingamizi kwa sababu tayari kuna oda ambao wote tulikubali kwamba siku hiyo ilikuwa ni siku ya kusikiliza kesi na sio kitu kingine. Sasa jaji ametoa maamuzi, na baada ya kutoa maamuzi akawa amesema yeye anaona kwa busara ni vyema kwa sababu kuna mapingamizi ambao wameyaleta, ana hamu ya kuyasikiliza. Alivyosema ana hamu ya kuyasikiliza, na sisi kwa sababu tuliacha, sio kwamba hatukuwa na mapingamizi, ila tuliacha kwa kuheshimu kile tulichokubaliana. Kwa hiyo tuliona alivyosema anataka kusikiliza mapingamizi ya upande wa pili, na sisi kwa sababu tulikuwa na mapingamizi ila tuliacha tu kuheshimu tulichokubaliana na kwa kuheshimu amri ya mahakama, na sisi sasa leo hii kwa maana ya tarehe 2 mwezi wa 9 tukafaili mapingamizi yetu. Kwa hiyo kukawa na mapingamizi ya pande zote mbili, na kisheria au kiutaratibu pale panapokuwepo na mapingamizi ya pande zote mbili, yanayoanza kusikilizwa ni yale ya wajibu maombi kwa maana ya respondent au defendant. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunataka leo kama ingemwea vizuri jaji, tungeanza kusikiliza mapingamizi yetu, ama siku nyingine ambayo angepanga basi tungekuja kusikiliza mapingamizi yetu. Lakini baadaye alituita na kwa busara na tumekubaliana pande zote kuondoa mapingamizi, na baada ya mapingamizi ya upande wa waleta maombi kuondolewa na upande wetu kuondolewa, tumepanga sasa tarehe ya kusikiliza kesi ya msingi, kwa maana kusikiliza maombi yaliyoletwa na akina Mdee pamoja na wenzake. Kwa sasa kesi itakuja tarehe 30 mwezi wa 9 kwa ajili ya kusikiliza kesi ya msingi. Na kama mnakumbuka wakati tunataka kuanza kusikiliza kabla ya kutokea hiki kilichotokea, tuliomba wale wabunge wanane au waleta maombi wanane waje kwa ajili ya kufanyiwa dodoso. Na kwa hiyo amri ile bado inaendelea, na sasa kwa sababu tu tumeona kwamba hatuwezi kutokana na muda, hatuwezi kwa siku moja kuwahoji wote wanane. Kwa hiyo tumeomba kwa leo hiyo siku ya tarehe 30 waje wabunge au waleta maombi wawili ambao tunaona kwa siku hiyo wanaweza kufaa kuwahoji kuanzia asubuhi mpaka muda mahakama itakapofungwa. Kwa maana hiyo tumeomba aje mleta maombi namba 2 kwa maana ya Grace Tendega Na mleta maombi namba 11 Hawa Mwaifunga. Kwa hiyo tukimaliza siku hiyo tutaomba tena waje wengine mpaka wale 8 wote watimie. Asanteni sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.